Wapenzi wa Bonge, hopo mpo vyema kabisa na mnafanya vizuri kwenye chochote kile ambacho mtakuwa mnafanya kwa muda huu. Na as usual, kabla sijaenda mbele, nawakumbusha tena kwa mara nyingine, kwa hivi sasa kwa Instagram tunapatikana kwa akaunti ya politics_east_, ama unaweza pia kutupata kupitia akaunti ya iam_kawi_. Hizo ndo akaunti mbili ambazo kwa sasa utatupata muda wote baada ya akaunti zetu zingine kuondoka na bwana Instagram siku kadhaa zilizopita.
Bwana, Konde Village inasemekana Kajala yuko ndani, inasemekana Kajala yuko ndani. Bwana, Konde Village inasemekana Kajala yuko ndani, inasemekana Kajala yuko ndani.
Kama unavyojionea na kusikia mwenyewe, Mwijaku anatutonya kavamia nyumbani kwa Harmonize usiku wa kuamkia leo baada ya kupata taarifa kwamba Kajala yupo ndani huko na ameamua kwenda kujionea kwa macho. Wanakuambia hataki vya kusimuliwa, na hiyo ndo degree ya umbea aliyoipata DC wa Insta. Japo hakutonyesha tukio mpaka mwisho, lakini video yake imetrendi sana huko kwenye mitandao ya kijamii na inazungumziwa sana, especially kwa sababu tayari kuna stori nyingi ambazo zinaendelea kusikika zikimhusisha Paula kulikataa hili penzi, kumhusisha Kajala kuzama tena kwa mara nyingine, mara bracelet ambazo amezivaa na nini na nini. Mambo kiufupi ni mengi sana, japo muda ndo umekuwa hautoshi hivi. Sasa Mwijaku hiyo video ameishare kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa Insta story, akidai kwamba alipokuwa nyumbani kwake akapata taarifa za kunyapianyapia kwamba Kajala katua Konde Gang na yuko huko wakifanya yao yeye na Harmonize. Sasa chap chap by haraka ikabidi ajitoe kukimbia haraka haraka kwenda kuziandika na mwisho wa siku azilete kwenye mitandao ya kijamii watu tupate ya kuzungumza. Na wakati huo huo yeye akifanya hayo, kwa upande wa pili Kajala yameendelea kufunguka mafumbo huko kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa Insta story. Ameendelea kufunguka mafumbo kwa Insta story yake. Kuna ujumbe ameshare akisema, "Breathe darling, this is just a chapter, it's not your whole story," akiwa na maana kwamba tafadhali pumua mpenzi, huo ni ukurasa tu na sio story yako nzima. So anamaanisha kwamba hashughulishwi na haya ambayo watu wanamzulia kwa social media, kwa sababu hiyo sio story ambayo yeye anaijua kwa upande wake, na ataendelea kupumua kama kawaida. Wakusema waseme, wakuzushe wazushe. Kajala ni mtu fulani hivi ambaye huwa hajibu vitu vingi sana anavyokuwa accused of, anajibu mara chache mno. Kuna ujumbe mwingine pia ameshare akisema, "Try not to take things personally. What people say about you is a reflection of them, not you." Anakuambia usipende kuvichukulia vitu kiubinafsi. Kile ambacho watu wanakifikiria kuhusu wewe kinawahusu, ni kile ambacho wanakitizama wao, lakini sio ukweli unaokuhusu wewe. So anajaribu kutoa maelezo kwamba vile ambavyo watu wanaendelea kumzushia maneno kwenye mitandao ya kijamii sivyo alivyo, na hivyo hatotetelesha kamwe abadani na hayo maneno ya watu ambayo wanaendelea kuyaibua na kuyaweka kwenye mitandao ya kijamii wakijaribu kumcrush yeye bibie Kajala aonekane mbaya kwenye macho ya watu na aonekane hafai. Mara nyingi sana Kajala anapokuwa disappointed, yeye huwa motivational speaker, huwa anarusha vijembe, huwa anaweka maneno akiwa anaeleza vile story ambavyo anakuwa ameichukulia kwa upande wake yeye. Sasa Kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea lately kumhusu yeye kwenye mitandao ya kijamii. Anazushiwa skendo nyingi sana, lakini pia mwenyewe amegoma kufunguka kuhusiana na skendo hata moja. Na hata juzi kati alipopata nafasi ya kulizungumzia bango ambalo alikuwa posted na Harmonize, aligoma pia kusema chochote kile na akafanya watu waongee mambo mengi sana kwenye mitandao ya kijamii ambayo in short yaligeuka gumzo na yakafanya stori za hapa na pale. Sasa kwa upande wa pili tumemuona Paula binti wa kwake Kajala, yeye ametoa maufafanuzi yake akisema over her dead body, mama yake hawezi kurudi kwa Harmonize, labda yeye awe ametoweka duniani ama kufariki. Hehe, patamu hapo. Sasa kauli ambayo ameitoa Paula imewafanya baadhi ya mashabiki kwenye mitandao ya kijamii wadai kwamba yawezekana Kajala amekuwa willing kabisa na haya yanayoendelea kusemwa ni ya kweli kabisa, ila tu anahofia maamuzi ambayo atayachukua binti yake, kwa sababu hata mwanzo binti yake amekuwa very stubborn kwenye kukubali baadhi ya vitu ambavyo mama yake anavitaka. Mfano mzuri ni kipindi ambacho Kajala amemzuia asiwe kwenye mahusiano na Rayvanny. Paula alikwenda viral na kutaka kunywa sumu akimtishia mama yake kwamba asipomruhusu awe na Rayvanny atajitoa uhai. Sasa katika kuhakikisha uhai wa mwanaye unakuwa salama, Kajala ilibidi amruhusu awe na Rayvanny mpaka ambapo mambo yamekuja kuharibika kwa namna nyingine ya kitofauti, na saizi ndo anajutia Paula, huku akidai mama yake ndio amekuwa akimuongoza na kumsaidia na hajawahi kumwacha, amekuwa akimsapoti sana. Mara kadhaa amekuwa akifunguka na kudai anamthamini sana mama yake kwa kila kitu ambacho amemfanyia. Sasa saizi ina trendi vitu vingi sana, na Mwijaku ndo huyo anasema katua Konde Gang kuona Love Bird ya kwake Kajala pamoja na Harmonize. Sasa sijui ni kweli ama ni uongo, mie sijui, lakini kitu kimoja tu ambacho na uhakika nacho ni kwamba nitakapopata confirmation na uhakika kuhusiana na hizi story, sitochelewa kurejea hapa nije nikujuze pia wewe unayetakiwa kujua, kwa sababu kazi yangu ni kuhakikisha pia wewe unajua kila kitu ambacho kinaendelea. Na ili uwe wa kwanza kujua kila kitu, unachotakiwa kufanya ni simple tu, si kingine bali tu ni wewe kuendelea kubaki na mimi hapa kwa kuendelea kusubscribe, kisha uweke on notification yako ili uwe mtu wa kwanza kabisa kutumiwa taarifa punde tu chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kulike, kucomment na kushare pia, kwa sababu ukifanya hivyo unatisha sana tu. Kwa machache nikikuaga sio mbaya.